Ifuatayo ni taarifa maalum ya tamasha la utamaduni wa Mzanzibari ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 19 mwezi wa 9 katika eneo la mkoa wa Kaskazini Unguja. Ndugu waandishi wa habari, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuturuzuku uhai na afya njema, lakini pili, kushukuru sana kwa kuungana nasi katika kikao hiki muhimu. Ndugu waandishi wa habari, naelewa kwamba mnafahamu kuwa wizara yetu kila mwaka huwa inaandaa tamasha la utamaduni wa Mzanzibari ambalo huwa linafanyika kwa muda wa wiki moja. Ndugu waandishi wa habari, moja ya dhamira za tamasha hili ni kurithisha vizazi vyetu mila, silka, desturi na maadili yetu. Shughuli zinazofanyika kwenye wiki ya tamasha hukusudia kuikumbusha jamii yetu kwamba Zanzibar tuna utamaduni wetu wenye ladha, shauku na burudani ya namna yake. Utamaduni huu ni tunu na hazina kubwa ya taifa letu, pia ni kivutio kimojawapo cha utalii wanaokuja hapa nchini kwetu. Ndugu wanahabari, utaratibu tuliojiwekea ni ufunguzi unapofanyika Unguja, basi ufungaji huwa unafanyika Pemba. Kwa mwaka huu tamasha litafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambaye atamwakilisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika uwanja wa Misuka Mahonda mnamo majira ya saa 7 kamili za mchana, na ufungaji utafanyika katika uwanja wa kufurahisha watoto Tibirinzi kule Chake Chake Pemba. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema tudumishe utamaduni wetu kwa maendeleo ya taifa. Ndugu wanahabari, ufunguzi utajumuisha paredi ya wasanii itakayoongozwa na reki ya watu weusi, wajasiriamali wa bidhaa za kiutamaduni, wasanii wa fani tofauti, wasanii wa mavazi ya asili, mgongoti, vichekesho, maharusi wa zamani na wale wa sasa, pamoja na washiriki mbalimbali wenyeji na wageni. Ndugu wanahabari, niendelee kuzungumzia shughuli za tarehe 20 hadi 21 Septemba ambapo tamasha litaendelea katika viwanja vya Dole. Kutakuwa na shughuli za matukio mbalimbali kama vile maonyesho ya bidhaa za kiutamaduni ambazo zitakuwa na vyakula na vinywaji vya asili, zana na vifaa vya kiutamaduni pamoja na madawa ya asili pia yatakuwepo. Hivyo ni vyema sote tuwaunge mkono wajasiriamali wetu kwa kununua biashara zao ili nasi tuendelee kuuenzi utamaduni wetu katika kila nyanja. Ndugu wanahabari, shughuli nyinginezo zitakazokuwepo Dole ni pamoja na mashindano ya resi za punda, mashindano ya mchezo wa nage na mashindano ya sarakasi. Aidha, kutakuwa na jukwaa la watoto litakalowashirikisha wanafunzi wa skuli za msingi wakiwemo wale wenye mahitaji maalum. Watoto hawa pia watawasilisha utenzi na nyimbo pamoja na kufanya mashindano ya chemsha bongo, kuvuta kamba na mbio za mbatata kwa wale wenye mahitaji maalum. Lengo la jukwaa hili ni kuendeleza kurithisha maarifa, ujuzi pamoja na michezo ya asili kwa watoto wetu. Ndugu wanahabari, mbali ya shughuli hizo, kutakuwa pia na maonyesho ya filamu za kiutamaduni pamoja na burudani ikiwemo vikundi vya ngoma za asili, muziki wa taarab utakaowasilishwa mubashara. Vile vile vimealikwa vikundi vya maulidi ya home na dufu ili navyo viweze kupanda jukwaani na kuwasilisha sanaa zao. Ndugu wanahabari, maadhimisho haya ya tamasha la utamaduni wa Mzanzibari kwa hapa Unguja yatamalizika tarehe 22 Septemba kwa kuwafanyia mahafali vijana wetu wanaojiendeleza kwenye nyumba ya sanaa ambao hujifunza kazi za amali na maarifa ikiwemo uchoraji wa hina, uchoraji wa nakshi za vietezo, uchoraji wa picha mbalimbali, uchongaji wa nyasi wa nakshi asilia, ufumaji wa mazulia ya kamba, ushoni, uchapishaji wa fulana, kadi na kadhalika. Mahafali haya yatafanyika katika ukumbi wa studio za Raha Leo. Ndugu wanahabari, Tarehe 24 hadi 26 Septemba tamasha litaendelea katika kisiwa cha Pemba na utaratibu wa Pemba ni kama ifuatavyo. Jumanne tarehe 24 mwezi wa 9 kutakuwa na Maulidi ya Home katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete. Jumatano tarehe 25 mwezi wa 9 kutafanyika mashindano ya resi za ngalawa kijijini Tumbe. Alhamis ya tarehe 26 mwezi wa 9 kutakuwa na ufungaji katika uwanja wa kufurahisha watoto Tibirinzi. Ndugu waandishi wa habari, kwa siku ya ufungaji kutakuwa na shughuli kama vile matembezi ya wasanii na wajasiriamali pamoja na wadau wengine wa utamaduni. Pia kutakuwa na usiku wa tamasha ambapo taarab asilia itatumbuiza. Mwisho kabisa, naomba kutoa wito kwa wananchi wote kushiriki kwenye tamasha hili ambalo litaanzia Unguja na kumalizika Pemba. Lakini vile vile naomba kutoa wito kwa wazazi wote kuja na watoto wetu ili waweze kujionea utamaduni wetu na waweze kujifunza asili na wapi tulikotoka, wapi tuliko na wapi ambapo tunaelekea. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.